Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo. Wanasiasa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani nchini wametoa maoni tofauti kuhusu uamuzi wa mwanasiasa Julius Mtatiro aliyetangaza kuhama CUF na kuonyesha nia kuhamia CCM. Mtatiro ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF amewaambia wanahabari leo Agosti 11 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam kwamba amejiuzulu CUF na yuko tayari kujiunga na CCM kwa ajili ya kumuunga mkono Rais John Magufuli. Baada ya kutangaza uamuzi huo, wanasiasa mbalimbali waliibuka na kuandika kwenye mitandao yao ya kijamii, wengine wakimpongeza na wengine wakimkosoa. Mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa ametundika madaruga, ameshukia Kazuramimba ili hali gari moshi linaelekea Kigoma. Aliandika Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini katika posti nyingine Zitto Kabwe amemjibu Hussein Bashe ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika kwamba kaka na ndugu yangu Zitto Kabwe, karibu CCM. Sometimes it easy kuleta mabadiliko ya haki, demokrasia na maendeleo from within CCM kuliko kutafuta reforms from outside because there is ideological structure and moral crisis huko nje, few true soldiers out there. Aliandika Hussein Bashe akimtaka Zitto Kabwe kujiunga CCM. Lakini Zitto Kabwe alienda akajibu kwa kuandika kwamba huku wanakokutegea kukufukuza kila usemapo kweli. Ninaamini kwenye maendeleo ndani ya demokrasia na sio maendeleo ndani ya udikteta. Ninaamini katika uhuru wa fikra na sio mawazo ya kiimla. Ninaamini nchi yetu inahitaji chama kingine kuirudisha kwenye reli. Nafasi ya CCM ni museum. Aliandika hivyo Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Twitter akimjibu Hussein Bashe ambaye alimwambia ajiunge na yeye pia CCM. Kwa upande wake Nape Nnauye, mbunge wa Mtama CCM, ameandika akisema tunachagua rangi ya paka wakati shida yetu ni kukamata panya. Nguvu tunayopoteza kuhoji rangi ya paka ingetumika kushughulika na panya, tungekuwa mbali sana. Na katika nukuu nyingine pia Nape ameandika akisema kama msomi wa sayansi ya siasa naona hii ni fursa muhimu ya kujengwa kwa aina mpya ya vyama na siasa za upinzani nchini. Kwa demokrasia, hamahama hii muhimu itumike kama fursa ya kujenga upya uimara wa CCM unaotegemea ubora wa upinzani, akaweka kwenye mabano Simba na Yanga. Naye katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole yeye ameandika kwamba huu unaitwa uhuru wa kisiasa kwa mujibu wa katiba yetu, alafu wale wa siasa za bei nafuu mseme kanunuliwa. Ongela kaka, ndugu kamaradi, historia na Mungu pekee atakupa tuzo ya dhamira yako njema, na mimi nimeikuta mitandaoni, aliandika Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi kutoka CCM. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutano ni kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.